ربي أما استحييت تعصيني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Karibuni tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu, kipindi cha Kiislamu. Miongoni mwa tofauti baina ya sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sheria za binadamu ni kwamba sheria za Mwenyezi Mungu hazilengi kurekebisha tu mwili wa binadamu, bali vile vile zinalenga kurekebisha roho ya binadamu. Na kwa sababu chimbuko la mabadiliko kwa binadamu si mwili wake, si mambo yanayoonekana katika mwili wake, bali ni ndani ya binadamu. Ukiweza kumrekebisha binadamu katika nafsi yake, katika akili yake, katika fikra zake, katika roho yake, basi utakuwa umembadilisha binadamu kuliko kulenga zaidi mabadiliko yanayohusu nje ya binadamu. Kama ambavyo ukitaka kubadilisha jamii vile vile lazima ufahamu kwamba mabadiliko hayatoki nje, bali yanaanzia ndani kwenda nje. Kwa maana hiyo ni kwamba nchi zetu ambazo hazijaendelea, ambazo zina matatizo mbalimbali, zina migogoro mbalimbali, zina maradhi mbalimbali, zina umaskini wa kutupwa, vile vile nchi hizi zisitarajie kwamba misaada ya nje, nguvu za nje, nguvu za wafadhili ndio zitakazoweza kuleta mabadiliko katika nchi zetu, bali mabadiliko vile vile yanaanza ndani. Mabadiliko kama wanavyosema ni inside out, lazima yaanzie ndani kwenda nje. Vile vile binadamu akitaka kubadilika lazima aanzie ndani kwenda nje. Na ndiyo maana sheria za Kiislamu zinalenga kwanza kuangalia ndani ya binadamu, ule mjengo wa ndani wa binadamu ukoje, na kurekebisha ili maisha ya kawaida yaonekane ni mazuri. Kwa hivyo sheria za Kiislamu, sheria za Mwenyezi Mungu zinalenga kuibadilisha roho ya binadamu, akili ya binadamu, mtazamo wa binadamu, fikra za binadamu, ili hatimaye vitendo vyake na amali zake viwe ni matokeo ya ile hali halisi alokuwa nayo ndani yeye. Na ndiyo maana utaona kwamba maana ya jihadi katika Uislamu si sawasawa na hiyo maana finyo inayofahamika na watu wengi leo hii ulimwenguni, bali maana halisi ya jihadi ni mtu kufanya jitihadi za kufanya mabadiliko ndani yake, akaishinda nafsi yake, akaweza kuitawala nafsi yake, akawa na utashi wa kujizuia na maasi. Hiyo ndio jihadi kubwa na ndio jihadi ya kweli. Na ndiyo maana kwamba mtu ambaye hajashinda jihadi kubwa hawezi kupambana jihadi ndogo. Adui mkubwa wa binadamu ni nafsi yake. Akiweza kuishinda nafsi na kuitawala, anaweza kufanya mabadiliko yoyote yale. Sasa mwili una mahitaji yake, lakini vile vile na roho ina mahitaji yake. Mahitaji ya mwili tunayafahamu. Mwili unahitajia kula chakula, unahitajia kulala, unahitajia kuvishwa nguo, unahitajia kuoga, unahitajia kupakwa mafuta, unahitajia kupendeza mbele ya watu, unahitajia afya, usiwe na malaria, usiwe na homa, usiwe na majeraha. Haya ndiyo mahitaji ya mwili, na binadamu wote wanakwenda mbio kuhakikisha mahitaji haya, kwamba wawe na mahitaji haya, wapate mahitaji haya. Lakini je, haya ndio mahitaji halisi ya binadamu aishie hapo? Lau kama binadamu atalenga zaidi katika mahitaji ya mwili wake zaidi, akaacha kujali yale mahitaji ya kiroho, basi binadamu huyu hatotofautiana na mnyama.
Kwa sababu mnyama vile vile anakwenda mbio kupata chakula, anakwenda mbio kufanya tendo la jinsia, anakwenda mbio mathalan kulinda mwili wake na hali ya hewa, kama ni joto zaidi au ni baridi zaidi. Mnyama vile vile anapougua, Mungu kampa hisia za kula kitu ambacho kitamsaidia yeye kumtibu yale maradhi yake, kama ni majani au mfano wake. Kwa hivyo sisi na wanyama sote tuna mahitaji ya mwili, na sote tunakwenda mbio kuhakikisha hata ikibidi kupambana, kupigana ili tutimize yale mahitaji ya mwili. Haya mahitaji yameitwa na wataalamu mbalimbali wakiwemo wanasaikolojia kama Abraham Maslow kwamba ndio mahitaji ya msingi kabisa, physical needs, na kudharau na kuyaweka kando kabisa mahitaji ya kiroho. Kwa hivyo kwa Abraham Maslow, mahitaji ya msingi kabisa kwa binadamu ni makazi, malazi, kunywa maji safi, kula chakula, kulala, kuvaa. Haya ndio mahitaji ya msingi kwa mjibu wake. Kisha anapanda taratibu kwenye mahitaji mengine kama vile ya usalama, mapenzi, na mahala kufikia hadi binadamu akawa anahitajia awe anatambulika vile vile. Jamii iwe inamtambua, impe nafasi, impe position, pia ni mahitaji hayo. Lakini haya yanaitwa kuwa ni ya msingi. Sisi hatukatai kwamba binadamu anahitajia vitu hivi, lakini kabla ya yote hayo au pamoja na yote hayo, binadamu anahitajia mahitaji ya kiroho, spiritual needs, na ni mahitaji ya msingi kabisa ambayo binadamu hawezi kuepukana nayo. Sawa sawa, hayo mahitaji ya kiroho yanamtimizia ile haja ya kweli ya kiroho au hayamtimizii ile haja ya kweli ya kiroho. Lakini binadamu kama binadamu yoyote yule anahitajia kuwa na imani, kuwa na mambo haya ya kiroho. Sasa anaweza akawa na dini sahihi au dini batili. Kwa hivyo watu ambao hawaamini Uislamu wala hawaamini Ukristo wala hawaamini Uyahudi, dini ambazo zinabeba vitabu vilivyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuwepo addition na omissions, lakini at least tunaamini kwamba ni adiyanun samawia, pia wasiokuwa hawa wana dini na wana mahitaji ya kiroho. Kwa hivyo katika traditional religion zetu, Wapare wanao mahitaji yao ya kidini ya kiroho, wanafikia mahala wanatambika, wanatoa kafara na wanakuwa satisfied kwamba wametekeleza haja muhimu katika maisha yao, na inachangia kiasi fulani katika relief, kuhisi hali ya faraja katika maisha yao. Sisi tunazungumza kwa upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama Waislamu. Kwa hivyo binadamu ana haja za kiroho, anahitajia kuwa na maarifa mbalimbali, anahitajia kuwa na uhuru, anahitajia kuwa na uadilifu, anahitajia kuwa na raha ya nafsi, anahitajia kuwa na utulivu wa mawazo, anahitajia mambo yote haya ambayo ni mambo ya kiroho, ni muhimu sana katika maisha ya binadamu. Na pindi binadamu alipodharau mahitaji haya, ndipo tulipokuta kwamba tajiri mwenye mahitaji yote ya kimwili anafikia mahala ya kujiua kwa sababu tu anahisi kuna vitu amevikosa, hapati raha katika maisha. Kwa hiyo lazima ulimwengu ufanye utafiti, uchunguze kwamba kwa nini nchi zilizoendelea ndizo ambazo zina kesi nyingi za watu kujinyonga. Kwa nini vile vile mtu ambaye ana uwezo na anapata mahitaji yote, hata yale yaliyoelezwa na Maslow, vile vile anaweza kufikia mahala akaamua kujiua, kujinyonga ili atoweke katika maisha ya hapa duniani kwa sababu anahisi kwamba kuna kitu anakikosa. Sasa kuwa na maarifa mbalimbali ni jambo muhimu sana na ni haja ya kiroho muhimu ambayo binadamu yoyote yule anatakiwa kuwa nayo. Sawa sawa kwa kwenda shuleni akasoma au kwa njia yoyote ile, lakini awe na maarifa mbalimbali, ajue mambo mbalimbali. Binadamu anahitajia hili. Binadamu anahitajia kuwa huru, lakini uhuru wa kweli ni uhuru wa binadamu kuwa anaweza kuamua mambo yake bila chagizo yoyote ile, na hasa awe anaweza kuamua mambo yake bila utashi wa nafsi yake, iwe ni utashi wa akili yake. Kwa lugha nyingine, uhuru wa kweli Ni uhuru wa binadamu kuweza kuitawala nafsi yake na yale matamanio yake, akaweza kuepuka yale matamanio, akaweza kuishinda nafsi, ndipo anapokuwa huru. Uhuru wa kweli ni kuepuka utawala wa yoyote yule, ukasimamisha utawala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu ambaye katawaliwa na ulevi na kila anapojaribu kujikwamua na ulevi, sawa sawa ni ulevi wa pombe, ulevi wa bangi, ulevi wa madawa ya kulevya, ulevi wa mirungi, ulevi au uraibu wa sigara, uraibu wa kukaa katika mabaraza bila kufanya kazi na kupiga domo, akawa hawezi kuzishinda hizi tabia, zimemtawala. Kila anapoambiwa aachane na mambo hayo anasema hawezi, ameshazoea. Basi mtu huyu hayuko huru. Uhuru ni ule uwezo wa kuweza kuyashinda haya yasikuteke wewe. Araaita man ittakhadha ilahahu hawa, kwa sababu kila utakapoyaweka mbele yakakushinda yakakutawala, yanakuwa ndio dira yako, ndio kibla chako, ndio Mungu wako. Kwa hivyo utaona kwamba ile dhana ya uhuru mathalan kama moja ya mahitaji ya kiroho katika Uislamu ni dhana pana. Ina maana ya kwamba binadamu awe huru na utawala wa kingine chochote kile isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana utaona nchi zetu ziliposema kwamba zimekuwa huru, baadaye ziligundua kwamba haziko huru. Zikasema huu ni uhuru wa kisiasa, uhuru wa bendera, sasa tunatafuta uhuru wa kiuchumi. Lakini ukweli ni kwamba hata tukipata uhuru wa kiuchumi, hatutokuwa tumepata uhuru wa kiuchumi, bali tutakuwa sasa tumekoloniwa na uchumi. Uchumi ndio utakao wanatawala maamuzi yetu. Wenye uwezo wa kiuchumi ndio watakaokuwa na make decision, kama ilivyokuwa katika nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea, kwamba wale ambao wana uwezo wa kiuchumi ndio wenye maamuzi ya kuamua kwa niaba ya wengine. Na mabaraza mbalimbali yameundwa kwa misingi hiyo ya kuweka mbele watu wenye uwezo wa kiuchumi. Na ndio maana tunasema mara nyingine kwamba tuko katika ulimwengu ambao uchumi sasa ndio unaamua mustakbali wa watu na nyenendo za watu. Na kwa sababu za kiuchumi tumetawaliwa, kwa sababu ya kutaka sisi tuwe na uchumi mzuri. Kwa hivyo haina maana kwamba tujitoe katika utawala fulani na tujipachike katika utawala wa kiuchumi, kwa maana ya kwamba uchumi ndio uwe unaamua lililokuwa baya na lililokuwa zuri. Leo hii wale wanaomiliki dola, ilikuwa haitoshi tu katika dola iandikwe in God we trust, bali ilikuwa inatakiwa iandikwe in this God we trust. Tunamwamini Mungu huyu, Mungu dola, Mungu fedha, Mungu current. Kwa sababu sasa hivi uchumi umekuwa ndio kila kitu. Material, mada ndio imekuwa ikiamua yale masiri ya watu, mwelekeo wa watu, maisha ya watu. Na anapokuwa kijana vile vile ana uwezo wa kiuchumi katika familia, akiwa ni mdogo au mkubwa, vyovyote atakavyokuwa, hutawala familia. Yeye ndo huwa anaamua kwa niaba ya familia. Ndio hali tunaiona katika majumba yetu. Hapatizamwi yule mwenye maadili, mwenye utu, mwenye busara, mwenye hikma, mwenye ubinadamu, bali akiibuka yoyote katika familia, iwe kubwa itakavyokuwa, akawa na uwezo wa kiuchumi, huwa ndio Mungu wao mdogo. Huwa anaamua kwa niaba yao, huwa anatoa maamuzi hata bila kushiriki wengine, na wengine hukubali kwa sababu tu ana uwezo. Yeye ndio anailisha familia, yeye ndio anasomesha wadogo zake, ndio anasomesha kaka zake, anawapa chochote kaka zake. Kwa hivyo yeye ndio anaamua kwa niaba yao. Kwa hivyo tujue kwamba uhuru wa kweli unatengenezwa pale ambapo tunakuwa na nguvu za kiroho za kuweza kutawala maovu na kuyashinda maovu na kujikwamua katika utumwa wa tabia mbaya. Utumwa wa tabia mbaya kama utumwa wa zinaa, mtu kuwa anapenda wanawake, hawezi kuacha hilo, ni utumwa. Hayuko huru huyu, huyu ni mateka. Kwa hivyo kujikomboa halisi ni kule kujiepusha na yale maovu yanayoletwa na nafsi. Qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dasaha, kama Qur'ani inavyosema. Lakini uadilifu vile vile, kuwepo na uadilifu. Ulimwengu wa leo hii hauna uadilifu kwa sababu vile vigezo vya uadilifu vile vile si vigezo vya kiroho, si vigezo vya kiimani, si vigezo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuanzia Ngazi ya chini kabisa ya maisha ya binadamu, ya mkusanyiko wa binadamu, ngazi ya familia mpaka ngazi ya kimataifa ambapo tuna umoja wa kimataifa, hakuna uadilifu ndani yake. Kilichotawala ni hali ya ubabe na mmoja kumtawala mwingine na kuamua kwa niaba mwingine na kumdhulumu na kumnyonya mwingine. Kwa hivyo ulimwengu umejengeka katika sura ya namna hiyo, na ulimwengu unaimba sana nyimbo ya uadilifu, lakini ukweli halisi ni kwamba hakuna uadilifu. Na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote wametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kueneza uadilifu katika ardhi. Nabii Daud alayhi salam anaambiwa katika Qur'an, na mitume wengine wote wanaambiwa vile vile wahukumu kwa uadilifu. Na hiyo ndio sababu ya sisi kuletwa hapa duniani. Na kuhukumu kwa uadilifu ni kufanya kwa mujibu wa maumbile yanavyohitajia na kukiweka kila kitu katika nafasi yake kama kilivyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni mwanamke awekwe katika nafasi yake, apewe jukumu lake halisi. Ni dhulma kumchomoa mwanamke ukampokonya yale majukumu yake ya msingi, ukamweka sawa na mwanaume, ukasema hilo ni uadilifu. Na ndiyo maana tunasema mara nyingi kuna tofauti baina ya dhana ya usawa na uadilifu. Kwa hivyo ulimwengu uliposhindwa kufahamu kwamba uadilifu maana yake ni nini, ni kukipa kila kitu kinachostahiki haki yake kama kinavyostahiki. Mtoto awe na nafasi yake katika jamii, katika familia, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu kampatia. Mwanamke vile vile, mwanaume vile vile, kiongozi wa jamii vile vile, na mfano wake. Kwa mfano leo hii viongozi wa kisiasa ni watumishi wa wananchi, ni watu waliowekwa mbele au waliojiweka mbele ya wenzao kwa ajili ya kuwahudumia wenzao. Kwa hivyo uadilifu ni kutekeleza hiyo dhana. Lakini je, ni kweli hali hiyo ipo katika jamii zetu? Kwamba yule aliyewekwa mbele au aliyejiweka mbele kama kiongozi ili kuhudumia wenzake, je, ni kweli yuko hivyo? Ni kweli anahudumia wenzake au anajihudumia yeye mwenyewe? Ndio maana utaona katika dhana mbalimbali za kifalsafa tangu kina Plato na wengine Wagiriki na mpaka kufikia katika zama za karibuni hivi kina Karl Marx, walielezea kwamba siasa na dola maana yake ni kuwepo na serikali na vile vile tabaka la pili la jeshi au tuseme askari au ulinzi, na kuwepo na wananchi. Na hawa watu ambao ni watawala, kazi yao kubwa ni kujiweka mahala ambapo watalindwa na jeshi ili waweze kuendelea kunyonya watu wa tabaka la chini. Kwa hivyo security si kwa ajili ya wananchi, bali ni kwa ajili ya watawala. Uchumi si kwa ajili ya wananchi, ni kwa ajili ya watawala. Maendeleo si kwa ajili ya nchi na wananchi, bali ni kwa ajili ya watawala. Huu ndivyo ulimwengu ulivyokuwa. Kwa hivyo ukiona mtu anapigania sana uongozi, si kwa vile anapenda sana wananchi, bali kwa vile anajipenda sana. Kwa hivyo anataka kutumia jukwaa hilo ili kuweza kufikia yale malengo yake. Ni mara chache sana kupata watu ambao kweli ni watumishi wa wananchi. Kwa sababu mtumishi wa wananchi ni yule anayetaka kuwa dhalili kwa mwananchi. Mwananchi akisema jambo anamsikiliza na kutekeleza, hajali yeye kujilimbikizia mali kabla mwananchi hajashiba. Hawa watu wako wapi duniani leo hii? Kwa hivyo utaona kwamba siasa imekuwa ni uwekezaji kote ulimwenguni leo hii. Mtu akiingia katika siasa, maanake ana invest ili aweze kuvuna kutokana na kazi yake ya kisiasa. Na kila anapotetea sana wananchi, ndo kila anapowashawishi zaidi wananchi wamwamini ili wamfikishe pale anapotaka kufika. Ili mradi hii ndio hali ya ulimwenguni tunavyoona. Lakini dini zina nafasi kubwa sana ya kumjenga binadamu akiwa ni kiongozi, awe ni kiongozi wa kweli mwenye malengo ya kutumikia hasa wananchi. Hapa ndipo ambapo tutaona umuhimu wa kutekeleza mahitaji ya kiroho kwa binadamu. Kwamba binadamu anapojengeka kiroho atakuwa ni mwema kwa wenzake, atakuwa ni mhudumu wa wenzake, atakuwa ni mtumishi wa wenzake. Lakini tunapojali zaidi kujenga upande wa kimwili wa binadamu, tukadharau upande wa kiroho, Tutapata watu ambao kile wanachokisema sicho wanachokimaanisha, kile wanachokisema sicho wanachokifanya, kwa sababu hawajajengeka kiroho, na ni rahisi sana kuvunjika kwa jamii ya sampuli hiyo. Kwa hivyo ni wakati ambapo inahitajika sana kwamba viongozi wa kidini, viongozi wa kiroho wapewe nafasi kubwa katika jamii. Viongozi wa kiroho wanapopewa nafasi zaidi, wana uwezo wa kuleta mabadiliko kuliko viongozi wasiokuwa wa kiroho. Rushwa imekuwa ni tatizo kubwa ulimwenguni, lakini viongozi wa kiroho wana nafasi ya kushawishi waumini kuweza kuepuka rushwa kuliko wasiokuwa viongozi wa kiroho. Haitoshi tu adhabu za kumtandika mtu viboko, za kumfunga jela kwa sababu ya rushwa, bali inahitajia kuwa na mafunzo ambayo yatamfanya mtu ndani aogope kwamba kuna adhabu ya Mwenyezi Mungu, kuna ambaye anamuona hata kama atachukua rushwa kwa siri, kwa hivyo amuogope huyo zaidi kuliko kuogopa sheria za kibinadamu. Kwa hivyo kwanza viongozi wa kiroho wajue hilo kwamba nafasi yao ni kubwa kuliko mtu yeyote yule, lakini wasiokuwa viongozi wa kiroho wasiwanyime nafasi hawa viongozi wa kiroho kuhakikisha kwamba wanaingia katika jamii, wanapewa nafasi zaidi ya kuathiri jamii, kwa sababu wana ushawishi mkubwa zaidi kuliko kiongozi mwingine yoyote yule. Kwa hivyo ulimwengu utizame zaidi upande huu, usipuuze zaidi upande wa kiroho, na ujue kwamba una mchango mkubwa katika kumjenga binadamu na hatimaye kujenga maisha ya binadamu ya kijamii. Mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote walikuja kuleta ukombozi kwa binadamu. Nabii Musa alayhi salam alifika katika jamii ya watu wa Misri ambayo ilikuwa ina makundi makubwa mawili, Wakibti ambao ni kabila la Firauni na Bani Israil, watoto wa Yaqub, watoto wa Israil, ambao walikuwa wakidhulumiwa na kunyongeshwa sana na mtawala dhalimu ambaye ni Firauni. Musa hakuwa na jeshi, hakuwa na silaha, hakuwa na uwezo wa kiuchumi, lakini alikuwa na nguvu za kiroho, alikuwa na nguvu za kiimani, ndizo zilizoshinda, akaweza kuwakomboa Bani Israili. Nguvu hizi ni kubwa sana katika kumkomboa binadamu. Wachawi walioitwa kama askari dhidi ya Musa ili waonyeshe udhaifu wa Musa, ili wamshinde Musa katika mbinu walizozitumia za miujiza, ili wamshinde, wale wachawi walirealize, walikubali, waliona ukweli wa nguvu za kiroho. Kwa hivyo wakamkubali Musa alayhi salam kabla ya Firaun, na Firaun akashikwa na hasira kwa kuona kwamba wameamini kabla ya ruhusa yake, lakini kwa sababu alikuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alitumia zile nguvu za kiroho kubadilisha watu, akaweza kuwabadilisha. Hivi ndivyo ambavyo kiongozi wa kiroho anaweza, kiongozi wa kidini anaweza, lau kama akipewa nafasi ya kuingia katika jamii akazungumza na jamii, ni kiongozi wa mwili na roho na si kiongozi wa mwili tu. Vile vile tumeona Mtume sallallahu alaihi wa ali alikuwa katika mji wa Maka, na pale aliishi na watu wa Maka wakiwa ni mushrikun na viongozi madhalim na utawala wa dhulma, lakini kwa kuwatambulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujenga misingi ya tauhid aliweza kushinda dhulma, na Mwenyezi Mungu alimsaidia kwa sababu ya nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho ni subra ya binadamu aliokuwa nayo, utu aliokuwa nao. Hizo ni nguvu kubwa sana kijeshi kama unazo ya binadamu kuliko nguvu za Kiislamu. Na Qur'ani ikawaambia Waislamu, in tasbiru watattaqu wa yatukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min almalaika, kwamba ikiwa mtasubiri na mkamcha Mwenyezi Mungu, wakakujieni maadui zenu kupigana na nyie kwa wakati huu katika vita hivi, Mungu atakuongezeeni nguvu za kiroho za malaika 5,000 wawe upande wenu mpambane na maadui zenu. Lakini subra ni nguvu ya kiroho, si ya kimwili. Ni udhibiti wa ndani wa kujizuia binadamu na jambo. Ni jambo linahitajia mtu kujifunza na kuweza kulimiliki, linahitajia mazoezi ya muda. Hili linakupa nguvu na Mwenyezi Mungu anakuongezea nguvu zaidi. Hii ndio kazi wanaofanya viongozi wa kiroho. Kwa hivyo ningependa kutumia fursa hii Na kutumia jukwaa hili kusema kwamba viongozi mbalimbali na hasa viongozi wa kisiasa wasipende kuwatenga viongozi wa kidini. Hawa huwezi ukawatenga kokote duniani, bali watumie vizuri, wasikilize vizuri, washauri vizuri, wanaweza kukupa mwongozo mzuri huko unapokwenda. Watumie katika kurekebisha jamii, kuondoa mizozo, mizozo ya kidini, mizozo ya kikabila, mizozo ya kichama, mizozo ya kimaeneo na mizozo mingine ambayo inaweza ikaibuka katika jamii na kuua ile social capital katika jamii, ile rasilimali watu, kufanya watu wasiwe wazalishaji kwa ajili ya maendeleo kwa kushughulishwa na mambo ya mizozo. Kiongozi wa kidini ana nafasi kubwa sana ya kutatua matatizo hayo kuliko kiongozi mwingine yoyote yule. Kuwatenga watu hawa, kuwaweka mbali katika mawanda hayo, kutahatarisha maendeleo na mustakbali wa jamii, kwa sababu binadamu ni roho kabla ya kuwa mwili. Binadamu alikuwa roho kabla hajawa mwili, na anapokufa roho yake huendelea kuwepo. Kwa hivyo kuirekebisha roho ni kumrekebisha binadamu asilia, na kurekebisha mwili ni marekebisho ya juu juu ambayo hayatakuwa na tija yoyote ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha katika Qur'ani kuwa na tabia ya usamehevu. Kwanza yeye mwenyewe sifa yake ni afuwu, ni mwenye kusamehe, yuhibbul afwa, na anapenda vile vile usamehevu. Kwa hivyo hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mja anapofanya makosa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe. Na kusamehe ni kishawishi cha kumfanya yule anayesamehewa kwanza awe na mapenzi na yule anayemsamehe, lakini vile vile awe na nafasi ya kugundua tatizo lake na kuahidi nafsi yake kwamba hatorudia kufanya lile alolifanya. Kwa hivyo sifa ya usamehevu ni sifa ya Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kamuamrisha mtume wake na ameamrisha waumini kwamba wawe na tabia ya kusamehe pale wanapokosewa na wenzi wao. Pindi mwenzako anapokufanyia makosa, na hasa pindi ambapo unaweza ukamwadhibu au ukalipiza kisasi kwa lile kosa alokufanyia, lakini ukasamehe kwa sababu tu usamehevu ni sifa nzuri na imehimizwa katika Uislamu, basi jua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa tendo hilo, na ni tabia nzuri. Mwenyezi Mungu anasema wajazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, na malipo ya kitendo kibaya, kitendo cha uovu ni uovu mfano wake. Atalipwa mtu mabaya mfano wa kile kibaya alichokifanya. Lakin faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allahi, lakini yule atakayesamehe na akarekebisha lile liloharibiwa, basi ujira wake utakuwa ni juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu la yuhibbu adh-dhalimin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapendi watu madhalim. Hii ni aya ya Qur'ani katika surati Shura aya 40. Inatufunza kwamba Mungu atakulipa kwa wema wako kama ambavyo atakulipa kwa uovu wako. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsanu, je, malipo ya wema ni kingine kisichokuwa wema? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza tuwe na tabia ya kusamehe wenzetu, alafu hasa inda al-maqdira, wakati ambapo unaweza ukalipiza kisasi, unaweza ukamwadhibu yule aliyokukosea. Na mja madhal anatarajia kwa Mwenyezi Mungu kusamehewa, basi ni bora awe na tabia ya kusamehe wenzake, kwa sababu tabia hiyo itamfanya vile vile na yeye asamehewe na Mwenyezi Mungu katika mambo ambayo ameyafanya kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa kadri ambavyo unasamehe wenzako, ndio kwa kadri hiyo hiyo Mwenyezi Mungu vile vile naye atakusamehe. Unataka usamehevu wa Mwenyezi Mungu, jifunze kusamehe wenzako. Ukiwa ni mume, jifunze kumsamehe mkeo katika mambo anayoyafanya ambayo ni makosa. Ikiwa ni mke, jifunze kumsamehe mumeo katika mambo alokukosea. Namna hii nyumba inaweza ikajengwa. Jamii inaweza kuvumiliana, ikawa kila anapokosea mtu nafasi ya kusamehewa ipo, ile jamii inaweza ikawa ni jamii bora na ikaleta maendeleo. Jamii ambayo anapokosea mtu Hawataki kumsamehe, wanaimba wimbo wa kosa lake miaka nenda rudi. Jamii hiyo haiwezi kufaulu, kwa sababu yoyote atakayekosea hasamehewi na jamii. Na haya ndiyo matatizo ya jamii zetu, kwamba kosa analolifanya mtu kuitendea jamii yake, jamii huwa haimsamehi. Hata akitubia kwa Mwenyezi Mungu akasamehewa na Mwenyezi Mungu, jamii inabaki katika kichwa chake na ile taarifa ya kosa lile ambalo amelifanya bwana yule. Bwana yule, bwana ulikuwa mlevi wewe, wewe si mzinifu, tunakufahamu. Leo hii wewe unaweza ukatuambia chochote, huwezi ukatuambia jambo lolote, wewe tunakufahamu. Kwa hivyo hata kama mtu atatubia, bado kumbukumbu ya yale makosa yake hayatoki katika jamii. Kwa hivyo ni vizuri mtu binafsi awe na tabia ya usamehevu, lakini vile vile na jamii vile vile ijijengee tabia ya kusamehe. Anapoonekana mtu katika jamii amebadilika, amekuwa mtu mwema, anaonyesha mchango wake katika jamii yake, jamii isimkumbushe makosa ya nyuma ikamvunja moyo kumuonesha kwamba yeye si chochote, si lolote, na kwamba jana alifanya kadha na kadha na kadha. Lakini vile vile katika kusamehe kuna mambo mengi sana. Kusamehe ni afya. Unapofanyiwa kosa na mtu kisha ukaamua kwamba humsamehi, unabakiwa na dukuduku katika moyo wako, unabakiwa na maradhi katika moyo wako. Lile dukuduku linakutesa wewe. Namna ya kulitua lile ni kumsamehe yule alokukosea. Kwa hiyo utaona sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zina maslahi kwa binadamu mwenyewe. Mtu ambaye ana tabia ya kusamehe wenzake, mtu yule ni tulivu. Hata kama mtu ni adui yake, anaonyesha tabasamu katika uso wake, anaonyesha bashasha, anaonyesha usamehevu. Mtu huyu huishi vizuri zaidi kuliko yule anaishi kwa dukuduku, hasalimiani na watu, hacheki na watu, ananunia watu, kisa tu wamemkosea. Kwa hivyo watu wale wanakereka na tabia yake, na yeye mwenyewe anaumia kwa tabia yake hiyo. Sasa namna ya kutua mzigo huo na kuleta faraja ni kuwa msamehevu. Kwa hivyo kusamehe ni kujisaidia we mwenyewe kabla hujasaidia mwingine yule alokukosea. Kwa hivyo kama unataka kujisaidia, jijengee tabia ya kusamehe. La sivyo dunia hapa ilipofikia, kwa sababu watu hawasameheani, watu hawavumiliani, watu hawakubali tabia za wenzao, kwa sababu kila mmoja ana kasoro. Kasoro unaiona kwa mwenzako ni kasoro, lakini kuna kasoro ambayo vile vile anaiona kwako vile vile. Inawezekana unaifahamu kasoro yako au huifahamu kasoro yako, unafahamu kwamba inakera watu au hufahamu kwamba inakera wengine, lakini kila binadamu anayo kasoro. Sasa namna gani tunaweza tukaishi na kasoro zetu? Sote tuna kasoro, sote tuna mapungufu. Sasa namna gani tunaweza kukaa pamoja na mapungufu yetu lakini tukaweza kuishi? Hakuna namna yoyote ile ila kujenga msingi wa kusameheana. Msingi huu unaweza ukajenga uvumilivu na kila mmoja kukubali hali ya mwenzake, na bila shaka si swala la kukubali tu kasoro ya mwenzako, lakini kutumia vile vile njia nzuri na muafaka ya kurekebishana. Kasoro zinazidiana na namna ya kuelezana lazima iwe ni ya busara. Lakini hakuna namna ya kuishi pamoja, mume na mke, baba na watoto, mama na watoto wake, ndugu na jamaa, bila kuvumiliana. Mke anaweza kuwa na kero kubwa sana kwa mkwewe, mkwe anaweza kuwa na kero sana kwa mkewe, kwa mtoto wa mke wake, kwa mtoto kwa mke wa mtoto wake. Lakini anapokuwa mvumilivu yoyote katika hao, maisha huwa ni rahisi. Lakini inapokuwa kwamba kila mmoja ni mkali, kila mmoja hana subra kwa mwenzake, maisha huwa ni mazito katika hali hiyo kwa pande zote. Yule aliyekosa uvumilivu na kumsamehe mwenzake na yule ambaye hakusamehewa. Kwa hiyo tujenge nyumba zetu, tujenge familia zetu, bali ni afya kwetu kujenga tabia hii ya kusameheana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali katika surati Al-A'raf aya 199, anamwambia Muhammad, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Chukua usamehevu, kwa maana ya kwamba samehe watu, fanye usamehevu, iwe ni tabia yako hiyo kusamehe watu. Na ndivyo alivyokuwa Mtume, alikuwa na kifua kipana sana cha kusamehe. Moja katika siri za Mtume kufaulu hivi alivyofaulu, Kuwepo leo hii watu takriban bilioni 2 ulimwenguni wanasema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Moja katika siri ni ile tabia ya usamehevu alokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi, hata kwa maadui zake. Ilipofikia kwamba watu wa Taif wamekataa kumpokea Mtume, lakini hawakukataa tu, wakampiga mawe, wakamuumiza. Mtume akaulizwa na Jibril alayhi salam kwamba tuwafanye nini watu hawa? Wallahi, lau ungemuomba Mwenyezi Mungu achukue jabali hili kando yako awafunike watu hawa, angelifanya hilo. Mtume anasema kwa kumjibu Jibril, inni lam ub'athu li'anan walakin bu'ithtu da'iyan wa rahma Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Anamwambia Jibril, mimi sikutumwa kwa ajili ya laana, kwa ajili ya adhabu kwa watu, lakini nimetumwa da'iyan wa rahma, nimetumwa kuwa mlinganiaji na nimetumwa kwa ajili ya rahma kwa watu. E Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasamehe watu wangu, hakika hawajui. Na ndiyo hapa wa'rid anil jahilin, kwamba jahil anapofanya jambo lolote la kijahil, yule ambaye si jahil hatakiwi kufanana naye, na yeye akalifanya jambo hilo akalipiza kisasi. Kikubwa anachotakiwa ni kusamehe. Huo ndio ukubwa, huo ndio ushindi. Tatizo letu ni kuamini kwamba mtu anapokukosea kisha ukamwambia hewallah, ukamwambia nimekusamehe, ukamwambia hakuna neno, ukawa mkimya, ukasema salaman, amani, unahisi kwamba ni unyonge sana, unahisi kwamba nkushindwa. Mkeo unapomkosea kwa sababu wewe ni mume, unahisi unyonge wewe kushuka chini ukamwambia mke wangu nsamehe, kwa sababu wewe mume, na mume hatakiwa awe dhalili kwa mke. Kwa hiyo unakuwa na kibri kwamba mimi siwezi kumuomba msamaha, mimi siwezi kumuomba msamaha. Hili ndio tatizo kubwa tulokuwa nalo katika jamii yetu. Watu wawili wanagombana, anaingia mtu wakati kuwasuluhisha. Kikubwa kinachozuia suluhu ni ile hali ya mtu kuhisi kwamba kumwambia mwenzake samahani, nimekosea ndugu yangu, anahisi ni udhalili na unyonge. Kwa hivyo anahisi yeye ni mtukufu, ana izza, ni mkubwa sana, hawezi kushuka chini akajinyongesha kwa mtu na kumwomba msamaha. Hili ndio tatizo kubwa. Mke vile vile anaweza kuwa na kibri akaona kwamba mimi siwezi kumwomba msamaha. Mume anaweza kuhisi kwamba mimi mume ni muombe mke wangu msamaha, la, atandharau sana. Hapana, si mke wa Kiislamu ambaye akiombwa radhi na mumewe anamdharau mumewe. Hapana, hatakuwa ni mke wa Kiislamu, bali alitakiwa mheshimu zaidi mumewe. Kwa hivyo falsafa ya kuomba msamaha katika Uislamu ni kwamba kule kushuka wewe ukaomba msamaha kwa mwenzako kwa kosa kubwa au dogo, huo ndio ushindi, huo ndio utukufu, hiyo ndio izza. Kwa sababu izza ya kweli ni binadamu kuweza kuishinda nafsi yake na yale ambayo nafsi ina tabia ya kibri, kujiona, kujifaharisha. Hiyo ndio tabia ya nafsi, inaamrisha maovu. Sasa nafsi yako inapokutuma kwamba kuomba msamaha ni kujidhalilisha, kisha ukaishinda nafsi yako ukaomba msamaha, huo ndio ushindi, na hiyo ndio izza ya kweli, na huo ndio utukufu halisi. Kwa hivyo binadamu anakuwa mkubwa kwa akhlaki zake, hawezi kulazimisha watu kumuona ni mkubwa. Mtu wa namna hiyo anaheshimika zaidi, anayeweza kuomba msamaha pale anapokosea na likatoka katika moyo wake, sio akabakiwa na kumbukumbu akawa kila mara anataja yale ambayo aliyafanya au alifanyiwa. Kwa hivyo yeye awe na tabia ya kusamehe, na akisamehe asamehe kweli kweli, lakini vile vile awe na tabia ya kuomba msamaha, asione kibri. Hiyo ndio izz ya kweli, ndio utukufu wa kweli kwa mujibu wa mafunzo ya Kiislamu, kama ambavyo vile vile hadithi nyingi sana za Mtume sallallahu alaihi wa alihi zinafundisha hivyo. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshusha aya nyingi sana zinazohimiza kuhusu kusamehe. Walyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu anasema katika surati An-Nur aya 22 kwamba hawa Waislamu watu wema wanaotaka kuwa waumini, waliyafu waliyasfahu, na wasamehe, wawe na tabia ya kusamehe na kupuuza yale ambayo wamefanyiwa wao.
Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, hampendi nyie Mwenyezi Mungu awasameheni? Kwa hivyo kama unapenda Mwenyezi Mungu akusamehe, na wewe samehe watu, unafungua mlango wa wewe kusamehewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukiwa na tabia hii na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kumshinda katika tabia hiyo, na hakuna kiumbe anaweza kumshinda Mwenyezi Mungu katika tabia njema. Mungu ndiyo masdar, ndiyo sosi ya tabia zote njema. Kwa hivyo sisi tunajaribu kuiga tabia njema za Mwenyezi Mungu, sehemu ambayo haipimiki wala hailinganishwi na tabia ya Mungu. Sasa utakapojitahidi kuwa na tabia ya Mungu, lazima Mungu akuonyeshe ya kwake ilivyokuwa juu zaidi, inavyoweza kudominate zaidi ile tabia yako. Hiyo ndio siri ya tabia njema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kusamehe kwako kutakufanya wewe usamehewe na Mwenyezi Mungu madhambi ambayo mengine wewe mwenyewe umeyasahau. Kwa hiyo tujenge tabia hii, fa inna Allaha ghafurur rahim, lakini kwa yule anayestahiki kusamehewa. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi anasema inna Allaha afuwun yuhibbul afwa, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira, mwingi wa kusamehe na anapenda kusamehe. Kwa hivyo anapenda vile vile wenye kusamehe. Mtume sallallahu alayhi wa ali vile vile moja katika hadithi zake mashuhuri anasema alaikum bil afwi fa innal afwa la yazidu al-abda illa izzan fataafau ya'izzukumullah. Kama tulivyosema, Mtume anasema alaikum bil afwi, ni wajibu kwenu nyie waumini kuwa na tabia ya kusamehe. Fa innal afwa, hakika kusamehe, la yazidu al-abda illa izza, hakumuongezei mja kingine ila utukufu. Fataafau ya'izzukumullah. Kwa hivyo sameheaneni, Mwenyezi Mungu atakutukuzeni. Jamii itatukuka, jamii ambayo kuna kusameheana. Ndugu zangu, tumewahi kugusia siku moja hapa kwamba kuna kitu kinachoitwa social capital. Hii rasilimali watu inaweza kuleta maendeleo katika jamii, inajengwa kwa watu kuvumiliana, kusameheana, na ndipo watu wanapoweza kujenga maendeleo yao. Jamii ambayo watu hawasameheane, mwenzako ana itikadi tofauti na wewe, anapotangaza itikadi yake unaona ni makosa kwako, humsamehi katika jambo lile. Kila mmoja anataka kupanda katika mimbar kumtuhumu mwenzake, kumrushia madongo mwenzake. Hiyo jamii haiwezi kujengeka. Kwa hivyo tabia ya kusameheana inaleta utukufu baina ya watu wale. Familia ambayo watu wana tabia ya kukaa kikao wakasema, bwana wewe umemkosea mwenzako, umefanya hivi na hivi, muombe radhi. Akasema mimi mbele ya wazee na muomba radhi na sina kinyongo na yeye, ndugu yangu nisamehe, na kisha watu wakatembeleana wakaishi vizuri. Hiyo jamii lazima iendelee. Katika nyumba zetu hakuna kusameheana. Talaka nyingi zimetokea katika familia zetu kwa sababu hakuna kusameheana. Watu wamefikishana mahakamani mara nyingi sana kwa sababu hakuna kusameheana. Watu wamefikia mahala kuuana kwa sababu hakuna tabia ya kusameheana. Kwa hivyo kutokusameheana ni sifa ambayo inabomoa jamii, inabomoa familia, inabomoa nyumba. Lakini tabia ya kusameheana inaweza kujenga jamii na italeta utukufu wa jamii kwa ujumla, na itajenga civilization, hadhara, ustaarabu ambao unaweza kuleta maendeleo. Haya ndiyo mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Mtume katika hadithi yake nyingine anasema, man kathura afuhu mudda fi umri. Subhanallah, yule ambaye kusamehe kwake kutakuwa kwingi, atakuwa ni mwenye kusamehe sana, atakithirisha tabia ya kusamehe. Yeye ndiyo tabia yake kwamba mtu akimkosea ni mwepesi kumsamehe. Subhanallah, Mtume anasema mudda fi umri, huongezewa katika umri wake. Yani katika qadha na qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kitu kinaitwa albadaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuongezea umri kwa sababu ya amali yake hiyo. Kwa hivyo itarejea faida yake kwa yule mja. Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalamu anasema alafu tajul makarim, kusamehe, tabia ya kusamehe ni taji ya utukufu. Yani mtu ni sasa na mfalme aliyovaa taji linaonyesha utukufu wake, lakini taji hili ni kusamehe, ni sifa ya kusamehe. Walkadhimina alghaidha walafina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Qur'ani inazungumza hivyo.
Kwamba katika sifa za waumini huwa wanaficha hasira zao na chuki zao, lakini walaafina anin nasi, na wanasamehe watu. Wannasu ayun nasi, sawa sawa ni Muislamu au si Muislamu, madhali ni binadamu kwa kufanyia kosa msamehe. Na ile tabia yako ya kusamehe binadamu wote kwa ujumla inaweza ikawavuta katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume hakuwa mkali tu wa kupindukia, hakuwa mkali tu ambaye hasamehi mtu, angekimbiwa na watu. Tabia hiyo ingefanya watu wajitenge na Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Kwa hivyo Mtume ana tabia ya kuwa anasamehe, Mwenyezi Mungu ana tabia hiyo, na sisi Waislamu tunatakiwa tuwe na tabia hiyo. Hadithi ya Mtume, hadithi ya Imam Ali inasema shay'ani la yuzanu thawabuhuma, vitu viwili ambavyo thawabu zake haziwezi kupimika. Manake hata mizani haiwezi kupima thawabu ya vitu viwili hivyo. Cha kwanza ni al-afu wal-adlu, ni kule kusamehe na kufanya uadilifu. Ni vitu vina uzito ambao haupimiki katika mizani, kwa maana kwamba thawabu zake nyingi sana, kwa sababu ni mambo yanayoijenga jamii kwa hakika. Hadithi inasema khairun nasi anfa'uhum linnas, ukiwa wewe unanufaisha watu, hudhuru binadamu, ni ibada kubwa sana kuliko ibada nyingine. Kwa sababu hata swala, hija na ibada nyingine zote lengo lake ni kumfanya binadamu aishi na binadamu wenzake vizuri na aijenge dunia hii kama Mungu anavyotaka kwa ajili ya akhira. Lakini binadamu anafikiria kwamba Mungu ndiye anayefaidika, anamfanyia Mwenyezi Mungu, Mungu ana shida na tabia hiyo. La, tabia zote hizi ni kwa ajili ya maslahi ya hapa duniani, kuijenga hii dunia, lakini malipo yake yatakuwa duniani na akhira. Hadithi ya Imam Ali inasema sharrun nasi man la ya'fu ani zalla wala yasturu al-awra, muovu kupindukia katika watu ni yule mtu ambaye hasamehi japo kosa dogo lililofanywa na mwenzake. Mwenzake akifanya kitu kidogo, kosa dogo tu, mkewe, mumewe, mwanawe, ndugu yake, jirani yake, kaongeza sauti tu ya redio yake jirani, kosa dogo tu hasamehi. Huyu ni muovu wa kupindukia, mtu mbaya sana huyu. Hana tabia ya kusamehe wenzake. Mwenzake akifanya jambo dogo tu, taqumu dunia, anaisimamisha dunia yote, malalamiko, anahadithia kila mtu, anamkemea. Kama ni mwanamama anafunga kanga yake kiunoni vizuri, anamchamba sawa sawa mwenzake kwa kosa dogo tu, kana kwamba alikuwa akisubiri hilo kosa ili afikishe mambo yake aliyokuwa akitaka kuyafikisha. Ndugu zangu, haya ni mambo yanayokemewa sana na mafunzo ya Kiislamu. Kwa hivyo hadithi inasema wala yasturu al-aura, na wala mtu huyu ambaye ni muovu wa kupindukia, ambaye hasamehi kwa mwenzake kosa dogo na wala hasitiri uchi wa mwenzake. Yani mwenzake anapokuwa na kasoro ameifanya, amefanya jambo la aibu, yeye anakuwa kazi yake ni kulitawanya, anafichua uchi wake, anamfedhehesha mbele ya watu, anasema ubaya wake, bwana yule bwana hivi na hivi na hivi, bakhili, yuko hivi, yuko vile, anamsema. Mambo haya yanapunguza thawabu za binadamu, anakuwa ni mtu muovu, lakini vile vile anajiandalia mazingira ya kusemwa vibaya vile vile na watu, kwa sababu dunia hii kama tadinu tudanu, vile unavyofanyia watu ndivyo utakavyofanyiwa. Ndio sunnatul hayati. Ukiwa mwema watu watakuwa wema kwako. Ukila mali za mayatima, wanao wakiwa mayatima, Qur'ani inatufundisha mali yao pia italiwa. Hizo ni kanuni zimewekwa na Mwenyezi Mungu. Si lazima zio zimeandikwa uzione kama kanuni nyingine, lakini ni kanuni zinazoendesha dunia hii, kwamba kwa kadri ya wema wa mtu ndivyo ambavyo wenzake watakuwa wema kwake, kwa kadri ya uovu wa mtu ndivyo ambavyo wengine watakuwa waovu kwake. Kwa hivyo unapofanya uovu kwa mwenzako unajifanyia wewe mwenyewe, unajidhuru wewe mwenyewe, unajiandalia mazingira ya kufanyiwa uovu. Kwa hivyo ukiwa una tabia ya kusamehe, binadamu wenzako vile vile watakusamehe. Ukiwa na tabia ya kusitiri aibu na kasoro za mwenzako na maasi aliyoyafanya japo kwa siri, ukawa na tabia ya kufichua na kutangaza, Mwenyezi Mungu vile vile hatositiri kasoro zako. Wewe una madhambi mangapi uliyoyafanya kwa siri, jamii haijui? Je, jamii ikifahamu? Mungu alikuwa anaweza kuyafichua lakini hakuyafichua. Wa bifadlika satarta birahmatika akhfaita, kwa rehma za Mwenyezi Mungu kasitiri, kayaficha hayo. Na siku ya Kiyama Inaitwa ni yauma tubla sarair, ni siku ambayo sasa zile siri zote zitafichuliwa. Siku hiyo Mungu sasa ameamua kuzifichua. Lakini hapa duniani madhali zimesitirika, kwa nini unaibua wewe ukatawanya? Inna Allaha la yuhibbu an tashia alfahisha, Mungu hapendi kueneza maovu, kutaja maovu, kwa sababu yana encourage watu kufanya maovu zaidi. Na ndio maana mara nyingi tunazungumza vile vile kuhusu magazeti ambayo yanazungumza siri za ndani na kuzifichua na kuanika, kufanya kiasi kwamba watu wakapoteza imani baina yao. Ikawa sasa hivi akionekana shekhe anaonekana ni wale wale, akionekana sijui mchungaji padre wanaonekana ni wale wale, kwa sababu jamii imekosa imani na watu hawa, kwa sababu ya baadhi ya wachache waliofanya mambo kisha yakaanikwa, yakazungumzwa, yakaenezwa. Kwa hivyo ujenzi wa jamii unakuwa kwa kusameheana, kuvumiliana na kusitiriana katika mambo ya aibu ambayo binadamu kayafanya. Hatusemi kusitiri kasoro na aibu za mtu ili kumshawishi afanye zaidi maovu, la, lakini kusitiri kunasaidia kutoshawishi wengine kufanya maovu na maovu zaidi. Hadithi ni nyingi, lakini Imam Baqir anasema an-nadamatu ala al-afwi afdalu wa aisaru min an-nadamati ala al-uquba. Mtu kujuta kwa kusamehe, yani ikitokea kwamba mtu kasamehe kisha akajuta kwa nini alisamehe, jambo hilo ni bora na ni jepesi zaidi kuliko kule kujuta kwa kulipiza kisasi, kwa kuadhibu au kumwadhibu yule alokukosea. Kwa hivyo kama mtu aliwahi kusamehe akajuta kwa nini amesamehe, majuto hayo ni bora na ni rahisi zaidi kuliko yule aliyelipiza kisasi, yule aliyeadhibu kisha akajuta kwa nini hakusamehe. Imam Sadiq anasema inna ahlul bait muru'atuna al'afu amman dhalamana. Subhanallah. Anasema sisi ahlul bait, watu wa nyumba ya Mtume, heshima yetu, murua wetu, utukufu wetu unatokana na kule kumsamehe yule aliyotudhulumu. Kwamba mtu kwa kudhulumu ukamsamehe, unaweza ukalipiza kisasi, lakini ukamsamehe, hapo ndipo penye heshima yetu sisi ahlul bait. Je, na wewe unataka kupata heshima katika jamii? Isamehe jamii inapokosea, sawa sawa ni mtu mmoja mmoja au ni jamii kwa ujumla. Jamii isipofahamu fadhila za kitendo chako hicho leo, basi kabla ya kufa kwako jamii itatambua wema wako huo. Na jamii isipotambua katika uhai wako, basi angalau katika kifo chako na baada ya kifo chako jamii itakuenzi na kukumbuka ule mchango wako katika jamii na ile sifa yako usamehevu. Lakini vile vile kama tulivyosema, mtu mwenye tabia ya kusamehe sana, yeye mwenyewe ana relax, anatua mzigo wa fundo lilokuwa katika moyo wake, kwa hivyo anaishi kwa raha. Lakini yule ambaye hana tabia ya kusamehe anajiadhibu mwenyewe, anatembea na fundo katika moyo wake, linamla kwa ndani, linamwadhibu, linamtesa yeye mwenyewe. Kwa hivyo kusamehe ni msaada kwako na ni sehemu katika utukufu na kuijenga jamii ya binadamu. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.